Kigoma safi, mwake na Kavubu murakome, numuhira barakomeye, abagabogabo barakomeye, n'abatama bose barakomeye, n'abagoregore barakomeye, nanje ndakomeye kabisa. Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Taifa Dr. Mdolwa, waheshimiwa wajumbe wote wa Central Committee na NEC mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala na dua zenu mnazoendelea kutuombea. Waheshimiwa wagombea wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya ubunge na kwenye nafasi ya udiwani, waheshimiwa viongozi wengine wote wa CCM na waheshimiwa wananchi wote wa vyama mbalimbali mlioko hapa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Nasema kwa kweli leo uwanja umefunika. Asanteni sana. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tuwe hai na leo tuko hapa pamoja kwa furaha kubwa. Lakini kwa heshima ya pekee napenda sana niwashukuru wana Kigoma wote kwa makaribisho makubwa niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo. Nasema kwa dhati, makaribisho haya sijawahi kuyaona Kigoma. Asanteni sana. Asanteni sana. Jana wakati nikitokea Biharamulo, nimeingia mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kakonko, nimekuta watu wamejaa. Kila kituo nilipokuwa nikienda watu wamejaa. Nikapita Kasulu, watu wamejaa, utafikiri ni makao makuu ya mkoa. Nikaondoka pale kuja njiani mpaka kwenye jimbo analoomba Mheshimiwa Mpango, watu wamejaa. Nimefika pale Manyovu, watu wamejaa. Ila kwa sababu dakika zangu na muda wangu ulikuwa umeshaisha, ilikuwa imeshafika tayari saa 12, na kwa mujibu wa sheria ikishafika saa 12 hutakiwi kufanya mkutano wowote. Niliondoka pale bila kuongea nao wananchi wa pale, lakini hata njiani nilivyokuwa nikija mpaka hapa Kigoma watu walikuwa wamejaa. Ninaomba radhi sana kwa wananchi ambao walijitahidi kunisubiri kwa masaa mengi wakati nikija hapa Dodoma, wakati nikija hapa Kigoma, na hapa ni makao makuu makuu hivi. Mlimuona hata Alikiba naye alikosea hivyo hivyo. Wakati nikija hapa Kigoma, ninaomba radhi kwa wanakigoma wote walionisubiri njiani na walipenda sana niongee nao kwenye vituo mbalimbali, lakini sikuweza kusimama na kuongea na ninyi kwa kuzingatia sheria za uchaguzi. Mimi naheshimu sheria, sikutaka kuvunja sheria. Kwa hiyo ni matumaini yangu wana Kigoma wote niliowapita njiani watakuwa wamenisamehe. Ndugu zangu wananchi wa Kigoma, leo niko Kigoma tangu jana. Niseme tu kwa dhati kwamba mapokezi yenu na mapokezi ya leo yote ni mazuri sana.
Lakini napenda niwapokeze pia wasanii wetu. Wasanii, na bahati nzuri wasanii wengi wanatoka hapa Kigoma. Kigoma ninyi mmefunika. Na bahati nzuri wasanii wenu na ninyi mmewaona wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Huu ni mwelekeo mzuri kwamba mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitashinda kwa kishindo hapa Kigoma. Ndugu zangu, ninyi wana Kigoma mnatambua kwamba tangu kuanza kwa mwaka huu dunia imekuwa kwenye taharuki kubwa kufuatia kuibuka kwa ugonjwa wa korona. Lakini licha ya kwamba ugonjwa huu umeendelea kuwa tishio duniani, Mwenyezi Mungu ametuepusha na huu ugonjwa. Na hii sote imetuwezesha kwa sababu sisi wa Tanzania tuliamua kumtanguliza Mungu mbele. Mtakumbuka kuwa mwanzoni tuliposema kwamba sisi tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele katika kupambana na janga hili, walijitokeza watu wakawabeza, na wengine walikwenda mbali zaidi wakatutisha sana. Tena nakumbuka wapo na ninyi wengine mnawafahamu, walizungumza kwamba kwa sisi tunajidai kumwamini Mungu na kudharau masuala ya sayansi, tujiandae, watu wapatao zaidi ya milioni 4 watafariki dunia kutokana na korona hapa Tanzania. Leo nina uhakika hawawezi wakazungumza hayo. Leo nina uhakika watakuwa wanakumbuka kwamba kazi ya Mungu huwa haishindwi na kwamba Mungu anaweza kila kitu. Ninawapongeza viongozi wa dini wa madhehebu yote, lakini nawapongeza wana Kigoma na Watanzania. Mlisimama mbele kumtanguliza Mungu na sisi tumeshinda. Wale waliotamani sisi tufe wameshindwa na leo wanapata aibu kubwa. Ninaomba muwape hizo salamu kwamba hatufi na wala hayupo wa kufa, kwa sababu Mungu anawapenda wana Kigoma, Mungu anawapenda Watanzania. Mungu oye! Mungu oye! Ndugu zangu, mnaelewa hatukuogopa na hatukutaka kufungiwa ndani. Hata kuku wanaofugwa na kufungiwa ndani wanapata mateso makubwa. Ninyi wana Kigoma ni wakulima wazuri. Ufungiwe ndani utapata wapi chakula? Ninyi ni wavuvi, mnaenda kuvua dagaa na samaki migebuka. Utakula wapi mgebuka mtamu kama umefungiwa ndani? Nasema uongo ndugu zangu? Hapa kuna misikiti mingi, mashehe wanatufundisha neno la Mungu. Kuna makanisa, tukifungiwa tutakwenda wapi kumwabudu Mungu? Kuna watu wa bodaboda hapa, wana wabajaji. Ukifungiwa utampakia nani kwenye bodaboda? Kuna watu walikuwa wamejiandaa kuoa na wengine kuolewa. Ukifungiwa utampata wapi binti mzuri atakayekutunza katika maisha yako? Tuna mashule, watoto wetu wanasoma. Ukifungiwa watoto hawa watasoma saa ngapi? Ndiyo maana ndugu zangu, kwa niaba yenu, kwa sababu nilifahamu haja ya Watanzania, nilikataa. Nikasema sisi Watanzania hatuwezi tukapewa amri na mtu yoyote.
Tunaisubiri amri ya Mungu ya kuponya ugonjwa wa korona, na Mungu ametenda maajabu katika nchi yetu. Na ndiyo maana napenda nitoe wito kwa wale wachache na wale watu wa duniani ambao huwa hawamwamini Mungu, waje wajifunze Tanzania jinsi Mungu alivyofanya maajabu ya kuitoa korona, na sisi sasa tuna enjoy, tunafanya maisha yetu kama kawaida. Shangilia Mungu kwa nguvu zote. Ndugu zangu, ninayasema haya kwa sababu pangekuwepo spika wa bunge la Tanzania ndugu Job Ndugai angewaeleza yaliyojitokeza bungeni. Ugonjwa huu ulitokea wakati wa kipindi cha bunge. Wabunge wetu walikuwa wakijadili budget ya mambo ya maendeleo ya Tanzania, yakiwemo maendeleo ya Kigoma, yakiwemo miradi ya barabara ya bilioni 500 na kitu katika mkoa huu. Ninyi ni mashahidi, ninajua sina wajibu wa kuwakumbusha, lakini mliona wabunge waliotoka mle bungeni hawakutaka kujadili bajeti, hata ile bajeti ya bilioni 330 ambayo ndiyo inatumika kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu hawakuijadili. Waliondoka. Wao walipenda sana maisha yao kuliko maisha ya Watanzania. Kigoma mpo? Kigoma mpo? Mnanielewa? Mnanielewa? Maana yake wabunge waliobaki bungeni ambao kiukweli ni wa CCM, leo tusingekuwa tunazungumza hata uchaguzi wa mwaka huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia miradi ya bilioni 560 na kitu ya barabara katika mkoa huu. Leo tusingekuwa tunazungumzia juu ya elimu bure. Leo tusingekuwa tunazungumzia ile mipango mizuri iliyomo kwenye ilani ya uchaguzi ya kuanza kuitengeneza Kigoma kama center ya business katika taifa hili. Leo tusingezungumza miradi mingi ya umeme ambayo tunataka tulete gridi ya taifa mpaka Kigoma. Kigoma oye! Kigoma oye! Na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikizungumza, wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima mambo yetu. Wakati wa uchaguzi ni wakati wa kupima vizuri. Hawa wasanii wakina Alikiba na yule anayeimba Kigoma, Kigoma yeye, leka tutikite, ni mtu wa hapa. Ni wengi wameelewa ukweli, na ndiyo maana wamekuja hapa kutukumbusha hawa ni wana wachu, ni wa muhira. Nasema uongo ndugu zangu? Wanatukumbusha Kigoma tunatakiwa kwenda kwenye direction gani. Ninayazungumza haya ndugu zangu ili tuweze kujikumbusha. Mwaka 2015 ndugu zangu wana Kigoma, mnafahamu nilikuja hapa kuja kuomba kura na mlinipokea vizuri sana. Wana Kigoma, mnafahamu chama kinachoshinda nafasi ya urais ndicho kinachounda serikali na ilani yake ndiyo inayotekelezwa. Miaka tuliyokuja hapa tulifanya uchaguzi vizuri, mkanipa kura nyingi sana, mkasema urais tunakupa wewe, na kweli mlinipa. Ubunge mkasema a, wala sikununa. Madiwani mkawapa wengi nao.
Lakini ninachotaka kusema, tulimaliza uchaguzi wa mwaka 2015. Ikabaki jukumu letu kufanya kazi. Mimi mliponichagua wana Kigoma, na ninatambua maendeleo hayana chama, tulianza kufanya kazi nyingi. Waheshimiwa wagombea ubunge wameeleza kazi nzuri zilizofanywa. Waheshimiwa madiwani tungewapa nafasi ya kuzungumza leo, nao wangeeleza katika maeneo yao mambo mangapi yalifanyika. Lakini ninachotaka kusema baadhi tu ambayo tuliyafanya. Tuliendelea na mradi wa maji kule chini pamoja na mifereji ya maji na uwekaji taa barabarani na ujenzi wa dampo la kisasa pale Msimba. Ninyi ndugu zangu wana Kigoma ni mashahidi. Inawezekana wakawepo wengine wakazungumza waliyaweka wao. Kama nilivyosema awali, kwa mujibu wa katiba, chama kinachoshika urais au kushinda urais ndicho chenye kuunda serikali na ilani yake. Ndivyo tulivyofanya. Hivyo ujenzi wa barabara za lami, mifereji ya maji pamoja na uwekaji wa taa hapa Kigoma mjini ulitekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ndiyo msimamizi wake. Ninafahamu hela zilitoka wapi, na hili ndio nawaeleza ukweli. Na niwaambie wana Kigoma, uboreshaji wa miundombinu tuliofanya hapa Kigoma ni sehemu ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya uendeshaji wa miji ya kimkakati, na tuliuweka mji huu wa Kigoma kwenye miji ya kimkakati. Kwa Kiingereza inaitwa Tanzania Strategic Cities Project, ni TSCP. Wenye kugugo wakaguge. Nataka nieleze ukweli ili tujue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Katika mradi huu tumetekeleza kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, kwa sababu tumekopa. Ukiwa na uwezo wa kulipa ndio unakopeshwa. Tanzania ina uwezo wa kulipa, na anayesaini mikataba yote ya ukopaji ni Mheshimiwa Mpango ambaye ndiye alikuwa waziri wa fedha. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na ndiyo maana mmeona mikataba yote inayosainiwa ni waziri wa fedha au katibu mkuu wa wizara ya fedha. Hamjaona mbunge akisaini mkataba na World Bank. Hamjaona mtu mwingine, hata mimi siwezi nikasaini kwa sababu wako vijana wangu wa kina Mpango. Mradi huu gharama yake, nataka niwaeleze ndugu zangu wa Kigoma, ni bilioni 799.52, na mradi huu unahusisha miji 8. Ni Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Tanga pamoja na halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani, Ilemela Mwanza na hapa Kigoma Ujiji. Nawaeleza haya ndugu zangu wana Kigoma, muupate ukweli. Kwa hiyo ukimpata mtu anakwambia nimeleta huu mradi mimi, maana yake na Mwanza aliupeleka yeye, maana yake na Tanga aliupeleka yeye, maana yake na Mtwara alipeleka yeye, maana yake na Ilemela alipeleka yeye, maana yake Dodoma aliupeleka yeye. Mwanze kuchambua. Msema kweli siku zote ni mpenzi wa Mungu. Na ndiyo maana nawaeleza ndugu zangu wa Kigoma, tujiepushe na matapeli wa siasa.
Kwenye siasa matapeli wapo, na mimi nataka leo niwaeleze ukweli ili ukweli mkaujue. Na mimi nausema huu ukweli kwa sababu ninajua ndio ukweli. Siwezi nikasema uongo mbele ya viongozi hawa wa dini. Siwezi nikasema uongo mbele ya watama wa Kigoma, kwa sababu ninapenda na mimi pia ni urithi ufalme wa mbingu, angalau kwa kuingia kule nikale matunda ya kazi tunayoifanya hapa duniani. Kwa hiyo mradi unaohusisha miji 8 ulishughulikiwa na serikali na ulikuwa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 5 iliyopita. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani, serikali ninayoiongoza, na mimi siku zote nazungumza, maendeleo hayana chama. Sikununa kwamba kwa sababu Kigoma hamkuchagua CCM, nilisema lazima tuwafanyie kazi, na tukafanya kazi. Na nikamweleza Mheshimiwa Waziri Mpango, ambaye naye nilimteua kutoka Kigoma, akafanye hii kazi ya kusaini. Sisi hatuna ubaguzi, tunawapenda Watanzania wote. Na hapa Kigoma mradi huu umetumia bilioni 31.19. Bilioni 31.19, na ukajenga barabara za kilomita 15.13. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi. Barabara ya kwanza ya lami ya Kigoma nimeijenga mimi, ilikuwa kilomita 7 ya kuanzia pale. Nasema uongo jamani? Na baadaye tukamleta mzee Kikwete, akaja akafungua ile barabara ya Mwandiga Manyovu. Nasema uongo? Nimeona niwaeleze haya ili ukweli ukabaki kuwa ukweli. Ndugu zangu, ukienda katika mji huu ndipo tulijenga hiyo mifereji dampo la kisasa pale Msimba. Lakini ukienda kwenye miji mingine, kwa mfano ukienda Dodoma, tumejenga soko pamoja na stendi ya kisasa na kuweka taa barabarani. Kwa hiyo mkiona hapa taa barabarani, mtu asije akasimama akatafuta umaarufu kwamba nabiza nilijitara Dodoma na Kigoma. Hapana, alimwara bahenda, kwa sababu taa tumeweka hapa, lakini tumeweka Dodoma na maeneo mengine, hata Chato tumeweka. Lakini pia ukienda Tanga pale Mikindani na Arusha hivyo hivyo, na sehemu zingine napo tumetekeleza miradi huu. Kwa hiyo niliona nieleze hili, na hatukubagua. Kwa mfano Arusha, kiongozi wa pale mbunge alikuwa ni Chadema, tuliwapelekea na tumewapelekea pia mradi wa maji wa bilioni karibu 600. Mikindani Mtwara, mbunge wa pale ni Wakafu, tulipeleka. Ilemela mbunge wa pale ni wa CCM, tulipeleka. Dodoma mbunge wa pale ni wa CCM, tulipeleka. Hii ndiyo dhana halisi ya kwamba maendeleo hayana chama. Kigoma oye! Kigoma oye! Nimesikia pia, kwa sababu mnafahamu tulipoingia awamu ya 5 tuliamua kufufua zao la mchikichi hapa Kigoma, kwa sababu hili ndio zao la biashara hapa, na lililala likazalaulika kwa siku nyingi.
Ninyi mnakumbuka nilimtuma waziri mkuu hapa. Inawezekana kama ninyi watu wa Kigoma mmesahau. Sikumtuma waziri mkuu hapa. Hamkumuona Waziri Majaliwa? Amerudi hapa karibu mara mbili mara tatu. Nilimpa kazi hiyo ya kufufua zao la mchikichi katika mkoa wa Kigoma, kwa sababu nataka Kigoma ipande juu. Na mimi nawaambia ndugu zangu, huu ndio ukweli. Kigoma nawapenda na sitawaacha. Nilimtuma Majaliwa na tukaanza kufufua mashamba ya JKT ili soko hili la mchikichi watu wa Kigoma watajirike. Lakini nasikia kuna watu wanazungumza ndio wamefufua wao zao la mchikichi hapa. Jamani, Kigoma jamani, Kigoma. Kwa hiyo nikituma mtu akishafanya vizuri mwingine anajitokeza pale. Kigoma safi. Nilikuwa najaribu tu kuchomekea haya. Lakini ndugu zangu wa Kigoma, nilipokuja hapa mwaka 2015 niliahidi kujenga barabara za lami ili kuunganisha mkoa huu na mikoa mingine. Ninyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu katika miaka mingi mkoa wa Kigoma ulikuwa kama umesahaulika. Mimi Kigoma hapa nimekuja, niliwahi kuja hapa Kigoma nikiwa form 2, na nilikuwa na baba yangu mdogo alikuwa anakaa Mwanga. Kwa hiyo Mwanga mimi nimekaa. Ili kufika Kigoma kwa wakati huo usafiri ulikuwa ni mmoja tu wa treni. Ukiwa unatoka Mwanza lazima uende kwanza ukaisubiri treni uende mpaka Tabora ndipo uletwe na treni. Palikuwa hakuna njia nyingine ya kucommunicate kwa barabara. Barabara zilikuwa za vumbi na zingine zilikuwa hazipitiki. Nataka niwaeleze ndugu zangu, nilipoteuliwa kuwa rais nilikaa chini nikasema siwezi nikauacha mkoa wa Kigoma ukaendelea kubaki nyuma. Na ukitaka kuendeleza taifa lolote au mkoa wowote, lazima swala la usafiri, wazungu wanaita na waha wanaita infrastructure, lazima uliweke mbele. Lakini utapangaje mbinu za miundombinu kama huna watu utakaokuwa unawaeleza na kuelewa? Na ndiyo maana ndugu zangu wa Kigoma, na hili nalisema kwa wazi, nilipoteuliwa tu kuwa rais nilisema, na ninyi wakati huo Kigoma hapa mmeshapoteza mabawa, mmeshachagua mtu mwingine. Kigoma oye! Kwa hiyo nikamtoa alikokuwa huko Mpango, nikasema lazima niwe na waziri wa fedha anayesimamia Tanzania nzima, msomi mzuri, lakini lazima atoke Kigoma. Nawapa hii siri ndugu zangu wa Kigoma, wanaotaka kuamini waamini, wasiotaka kuamini Mungu yupo. Nikamteua huyu kijana wenu Mpango, Philip Mpango. Ni mkimya, hana makeke, hana jazba, ni mnyenyekevu. Nikajua huyu nikimteua atafanya kazi za Tanzania nzima, lakini atafanya kazi za Kigoma. Nikamjaribu pale TRA, Kwa siku chache, kama miezi, ilikuwa miezi mingapi? Mwezi mmoja, kama kamishna wa TRA, akapiga mzigo wake sawa sawa. Nikasema uli mugabo kweli, no mugabo asumbye mwana. Sikusubiri kufanya nini, nikamteua ubunge, nikampa uwaziri. Nilifanya hivyo kwa sababu moja: itakapokuwa inafika miradi ya Kigoma pasitokee mtu wa kuikwamisha, kwa sababu lengo langu ni kuinua Kigoma iwe kwenye ramani ya nchi hii. Nikaangalia mwingine, nikamuona Profesa Ndalichako, mwanamama. Yeye alikuwa mwalimu pale chuo kikuu, msomi mzuri, amesoma mathematics. Nikasema huyu huyu umugore, naye nikampa ubunge, nikampa uwaziri wa elimu na sayansi, na baadaye nikamchukua Nditiye engineer, nikampeleka wizara ya ujenzi. Nikawa na mawaziri watatu. Angalieni katika mikoa ya Tanzania, ni mkoa upi una mawaziri watatu? Tena mawaziri walioshika maeneo muhimu. Nilifanya hivyo ndugu zangu kwa makusudi, na niliamua nilaumiwe, lakini nitoe upendeleo wa dhati kwa wananchi wa Kigoma. Anza kuyaona katika mradi ya barabara tumetafuta pesa baada ya kupata makusanyo ya juu, kwa sababu alipoingia tu Mpango makusanyo yalikuwa kati ya bilioni 800 mpaka bilioni 850. Leo tunakusanya mpaka trilioni 1.9. Nikasema hizi hela lazima zingine ziende wapi? Kigoma. Kigoma tumeleta bilioni 567. Na hii ni katika miradi ya barabara tu, na nataka niitaje hapo. Si mnataka niitaje ndugu zangu? Na hii tunaitandika lami ya kweli kweli. Bilioni ngapi? 567. Kwa hiyo katika kipindi kifupi kijacho Kigoma haitakuwa na tatizo na barabara la lami la kuunganika. Tunajenga barabara ya Nyakanazi kwenda Kibondo kilomita 50. Tunajenga Kidahwe hadi Kasulu kilomita 67. Tunajenga Kasulu hadi Manyovu kilomita 68.25. Tunajenga Kanya hadi Kadiama Mvuge kilomita 70.5. Tunajenga Mvunge hadi njia panda ya Nduta kilomita 59.35. Tunajenga Nduta hadi Kabingo kilomita 62.5. Tunajenga pia njia panda ya Nduta hadi Kibondo mjini kilomita 25.85. Lakini pia tunajenga Kazilambwa hadi Changu, na tunajenga Uvinza hadi Malagarasi kilomita napo 51. Jumla ya fedha zote zinazotumika ni bilioni 567. Kigoma oye! Kigoma oye! Jamani, nilifanya vibaya kumteua Dr. Mpango kuwa waziri wa fedha? Wangapi wanasema nilifanya vibaya? Wangapi wanasema nilifanya vizuri? Mpango oye! Na ndiyo maana mwaka huu nilimwambia Mpango, hakuna ubunge wa bure.
Nenda huko huko Kigoma ukaombe kula, ukaeleze yaliyofanyika. Wananchi wa Kigoma katika jimbo lako, jimbo la wapi mnajua? Jimbo gani? Ndiyo kabisa, mmepatia jimbo la Buhigwe, kwamba Wabuhigwe kama wanajua thamani yako watakupa kura, na inawezekana wakakupitisha bila hata kupingwa. Lakini nasikia wameshaanza kumpinga tena kule, wapinga maendeleo. Watu wa Buhigwe mnataka nini? Anajenga barabara ya lami kuunganisha Kasulu mpaka Manyovu, kilomita karibu 42 lami, ili kusudi mtu sasa. Na nataka niwaambie barabara hii wala sio barabara ya mchezo, ni barabara sio ya kitaifa tu, ni ya kimataifa. Mtu atatoka South Sudani, Sudani ya Kusini, ataingia Uganda kwenye jimbo la Karamoja, atateremka nayo mpaka Kampala, atakuja Masaka kwa kupitia Mbarara, atakuja Mtukura, atakuja Bukoba, atapita Muleba, atapita Biharamulo, atapita Nyakanazi, atapita Kakonko, atanyosha mpaka Makere kule wapi kule, atafika Kasulu. Akiwa anaenda Burundi, akishafika Kasulu, mkono wake wa kulia atapiga zile kilomita 42 za kutoka Kasulu kuja Manyovu na kuelekea Burundi. Akiwa anaendelea atatoka Kasulu atafika kule njia panda kule ya Kigoma, ataenda Uvinza, na hii ya Uvinza ipo kwa kupitia daraja la Malagarasi, atanyosha kwenda mpaka Mpanda, na ile eneo la Mpanda napo tunatandika lami. Atatoka Mpanda ataenda Sumbawanga, atatoka Sumbawanga ataenda Tunduma, atatoka Tunduma ataenda Zambia, atatoka Zambia ataenda Zimbabwe, atatoka Zimbabwe ataenda Afrika ya Kusini. Ukishakuwa na barabara ya connection ya kimataifa, maana yake ni uchumi. Maana yake watu wa maeneo haya yote watafanya biashara ya kitu chochote. Ukiwa na tikiti maji utauza kwa bei ya juu. Ukiwa na mihogo italiwa. Ukiwa na gesti watu wataingia. Nasema uongo ndugu zangu? Hawa wote matransporter watakao kuwa wanasafirisha mizigo ni biashara. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Kigoma, mkae mkao wa kutengeneza biashara. Dagaa zako hizi utazichukua hapa, zitakwenda kuliwa wapi? Afrika ya Kusini. Migebuka itakwenda kugebukia wapi? Uganda mpaka Kampala huko. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Kigoma ninayoitaka. Na ninyi vijana mjenge mazingira sasa ya kuchapa kazi, na bahati nzuri wananchi wa Kigoma ni wachapa kazi sana. Huu ndio wakati wa kujipanga kwa ajili ya maendeleo. Miradi hii yote 7 itatoa ajira kwa Watanzania. Na hivyo ndivyo tunavyotengeneza ajira katika taifa letu. Makandarasi, kila kandarasi ataajiri watu maelfu. Ukijumlisha hapa kandarasi zaidi ya 7, watakaopata ajira ni watu wa Kigoma, ni wo Muhira. Hii ndiyo nafasi pekee ya kuitengeneza Kigoma. Mama lishe mtauza kwenye magenge hayo.
Huu ndio wakati wa kuitengeneza Kigoma. Kigoma oye! Kigoma oye! Kwa hiyo kuna bilioni 567. Hatukuzipeleka kwingine, tumezileta hapa kwa sababu lengo letu ni kuleta mabadiliko ya kiuchumi katika mkoa wa Kigoma. Na si hilo tu, katika miaka 5 ijayo yale tuliyoyapanga katika Kigoma, tumepanga kuikarabati meli ya MV Liemba iwe mpya, na kuna fedha bilioni 10 zimekaa hapo, bilioni 10. Lakini pia tumepanga kuikarabati vizuri zaidi meli ya MT Sangara, tuna bilioni 6 tumeweka pale. Lakini tumepanga, na haya nataka niwaambie ndugu zangu ni ya ukweli. Tulipokuwa kule Mwanza na Bukoba, nilipowaambia tutakarabati meli 5, wapo wengine hawakuelewa miaka 5 iliyopita. Leo wanashuhudia MV Victoria na nini zote zinaelea majini. Sasa nayaeleza leo ya Kigoma. Leo ni tarehe ngapi? 18, si ndio? Leo tarehe 18. Andikeni kwenye dayari yenu kwamba ninayoyasema yanatoka moyoni. Tumepanga pia kununua meli 2 kubwa ambazo zitaoperate kwenye ziwa Tanganyika. Mimi sitoi ahadi hewa. Meli moja itakuwa inabeba watu 600 pamoja na tani 400. Na meli ya pili itakuwa inabeba mizigo tu tani 4,000. Nataka watu mfanye biashara. Nataka Kigoma niifungue. Na mimi najua siku moja mtanikumbuka watu wa Kigoma. Ninasema kwa dhati, ninasema kwa uwazi. Haya tutayafanya. Na nataka mpango. Najua wanakusumbua huku jimboni kwako, lakini usisahau kuiweka hii mipango kwenye bajeti ambayo tunapanga. Watu wa jimbo lako wakikunyima basi, kwa sababu saa nyingine watu wa Kigoma huwa wanagoma goma. Mwaka huu hamna kugoma. Kweli kweli kabisa. Unajua ndugu zangu, ninawaeleza ukweli. Hata mimi huku ni muhira, ndi wanyu mulimvirishe. Nigulire kasindiria amabere yaguye yalambabaze he Maria we, Maria we, he Maria wange sindomuheba Maria. CCM oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kwa hiyo tutanunua meli 2 zingine mpya ziwa Tanganyika. Nimechoka kusikia ajali ajali za mamitumbwi kwenye ziwa Tanganyika. Lazima hili likome. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu wa Kigoma. Tunataka kwenda mwelekeo mpya wa kutengeneza Kigoma mpya. Lakini pia ilikwenda sambamba na haya ninayoyasema, wengine wanaweza wakasema ni uongo. Kwenye kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi yako ukurasa wa 93 na 94. Mnaweza mkacheki kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Kitabu chetu cha ilani ya uchaguzi kina kurasa 303. Ukifunua ukurasa wa 93 na 94 utayakuta haya ya kununua meli. Lakini ilikwenda sambamba na ujenzi wa meli hizo, tumepanga pia Kujenga ofisi kubwa ya bandari hapa Kigoma pamoja na jengo la abiria na ghala la kuhifadhia mizigo. Ile mizigo inapokuja Dar es Salaam, inapofika hapa panakuwa na ghala la kuhifadhi na pawe na bandari kubwa. Lakini tunataka bandari ya Kigoma ndiyo iwe ofisi kuu ya kuhudumia bandari nyingine zote katika ziwa Tanganyika. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge inayotoka Dar es Salaam Tabora hadi Mwanza na Tabora kuja Kigoma. Tunataka miaka inayokuja mtu anatoka hapa na treni ya kisasa inayokimbia kilomita 160 kwa saa, anapasua mpaka Dar es Salaam. Lakini pia tuna mpango wa kupanua tena huu uwanja wa ndege wa Kigoma, kwa sababu ndege zinazotua hapa ni Bombardier tu. Tunataka hata Airbus ziwe zinatua hapa. Kwa hiyo tutauongeza urefu. Lakini kuna faida. Ndege ina faida kubwa katika maendeleo. Nimefurahi hapa nilikuwa naonyeshwa picha. Ninyi wajanja kweli watu hapa. Ikimuonyesha Zitto anateremka kwenye ndege ya Bombardier. Nikafurahi nikasema maendeleo hayana chama. Hata waliopinga ndege kumbe wanapanda. Yeba. Nimeshangaa ninyi wajanja kweli watu wa Kigoma. Hii mlipanga kunionyesha mimi? Si mngemuonyesha mwenyewe? Kigoma oye! Ndege oye! Kwa hiyo katika swala la ndege tumepanga kuupanua huu uwanja ili Watanzania wawe wanaamua akiwa anatoka Kigoma anakwenda na usafiri gani. Lakini huku pia kuna hifadhi katika ziwa Tanganyika. Tutajenga pia bandari katika Karema, Kabwe, Kasanga ambazo ziko kwenye mkoa wa Rukwa na Katavi. Usafiri wa ndege, ndugu zangu, ndio utawaleta watalii. Mna mbuga za wanyama hapa, kuna Mahale, kuna Gombe, lakini pia kuna Kigosi ambayo tumeianzisha miaka michache iliyopita. Tunataka ndege zikija hapa ziwalete watalii, waende kwenye mbuga zetu, waache dola hapa. Huo ndio uchumi wa kisasa. Tunataka watalii wanaoenda Arusha na Kilimanjaro idadi ile ile waje Kigoma. Vijana wetu wapate pesa kwa sababu ya utalii. Na utalii ni sekta mojawapo inayoajiri watu wengi. Katika miaka mitano iliyopita imeajiri watu milioni 4. Kigoma, vijana wa Kigoma tunataka wafaidike na utalii. Lakini hata hizi ndege zimetengeneza ajira. Walioajiriwa kwenye ndege tu, wale marubani, mainjinia ni zaidi ya 500. Achana familia zao, achana kwenye vituo wanavyokwenda kutua. Na ndiyo maana tulinunua ndege 11, 8 zimeshafika, bado 3, lakini katika miaka mitano mingine tunanunua ndege zingine 5. Watalii wanakuja nchini kwa sababu ya ndege, na nchi zilizo na ndege zake ndio zinaongoza kwa kuwa na watalii wengi, ikiwemo Morocco na Misri. Ndiyo maana sisi hatuwezi tukabaki nyuma tukaambiwa watu ukinunua ndege Hati ni luxury, wangapi wanapanda? Yale ni mawazo yaliyopotoka. Tunapoleta madawa hapa ya wagonjwa kwenye hospitali za hapa Kigoma, hatutumii magari, ni ndege inaleta mara moja. Wale wanaotibiwa pale watasema ndege haifai. Ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 tumejenga mahakama kubwa sana hapa, na nimepanga kesho kuifungua, na nitaifungua na mgeni fulani atakuja hapa. Kwa hiyo kesho tutapata mgeni hapa, tunakwenda kufanya mambo hayo. Kwa hiyo na kesho siondoki, nipo. Ndio achu. Kwa hiyo nipo. Mahakama ile tumeijenga, tungekuwa wabaguzi tusingeleta hapa mahakama. Mahakama kubwa ya namna hiyo ya kisasa ni upendo wa pekee, kwa sababu Kigoma tunawapenda. Kwenye miaka 5 ijayo, kama nilivyosema, tumepanga kupanua uwanja wa ndege wa Kigoma, ikiwemo tunataka kujenga jengo la abiria la ghorofa hapa kwenye uwanja wa ndege wa Kigoma, na tutaweka taa za kwenye uwanja wa ndege ili ndege ziwe zinatua usiku na mchana bila kuchelewa. Na haya yote yako kwenye ilani ya uchaguzi, lakini inawezekana nikishamaliza kuyatengeneza watakuja wengine watasema wameyaleta wao, na watu wa Kigoma nao wanakubali. Kigoma oye! Ndugu zangu wana Kigoma, mambo ni mengi na inawezekana tusipate muda wa kuyazungumza yote. Labda nizungumze kwenye swala la afya. Tumekamilisha ujenzi wa hospitali 3 za wilaya ya Buhigwe, Kasulu na Uvinza. Aidha, tumefanya ukarabati na upanuzi wa hospitali ya Kasulu na ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kigoma na Kakonko unaendelea. Tumejenga pia vituo vya afya vipya 10 na kukarabati vingine 11. Kigoma oye! Tumejenga pia zahanati 4 na kukarabati nyingine 41 katika mkoa huu wa Kigoma. Lakini pia kwenye miaka 5 iliyopita tumeleta dawa na vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 18.27. Hatua hizi zimesaidia kuboresha huduma za jamii katika mkoa, ambapo kwa sasa 98% ya wajawazito wanajifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kutoka 55% kwenye mwaka wa 2015. Pia utoaji wa chanjo kwa watoto wadogo umefikia 95%. Hii imesaidia pia kupunguza vifo vya wajawazito na watoto wachanga, na mengine mengi yameelezwa na wagombea ubunge. Kuhusu maji, kwenye mwaka 2015 nilipokuja kwenye kampeni na nilipofanya ziara hapa mwaka 2017, moja ya changamoto kubwa ya wanakigoma ilikuwa tatizo la maji, na hasa ucheleweshaji wa mradi wa maji kutoka Ziwa Tanganyika. Mnakumbuka nilivyoenda kwenye chanzo cha maji kule, na nakumbuka palikuwa na mama mmoja pia alinieleza ije alikuwa na shida gani. Nimeambiwa kwa taarifa nilizonazo kwamba mradi ule umefikia 95% na unazalisha lita za ujazo milioni 18, na utakapokamilika utazalisha lita za ujazo milioni 40, na mahitaji ya mji wa Kigoma ni lita milioni 23. Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika, tatizo la maji litakuwa historia katika mji wa Kigoma. Tumeanza, tunaendelea na tunafanya. Hii miradi inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana tulienda kuweka jiwe la msingi. Umeshaona nani mwingine ameenda kuweka jiwe la msingi kule? Ndugu zangu, ninafahamu changamoto za maji bado ziko kwenye maeneo mbalimbali, kwenye wilaya Kasulu na kadhalika. Na hata changamoto ya umeme nayo tu ipo bado. Nilishasema tutaiunganisha mkoa wa Kigoma na gridi ya taifa. Na ndiyo maana tuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge au bwawa la Nyerere litakalokuwa linatoa megawatts 2115. Lengo ni kuunganisha Kigoma na mikoa mingine kwenye gridi ya taifa. Tukishamaliza huo mpango, hapa takuwa na tatizo la umeme mahali popote Tanzania. Tulipoingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme kwenye mradi wa REA vilikuwa vijiji 2018. Tumeweza kupeleka kwenye vijiji 9,700. Vimebaki vijiji 2,500 tu kwa nchi nzima. Kwa hiyo hata vya Kigoma katika wilaya zote katika kipindi cha miaka 5, kama mtatuchagua, hapa takuwa na kijiji ambacho hakina umeme. Kigoma oye! Kigoma oye! Kwenye maji miradi mingine tunayoitekeleza iko 25, hususan katika vijiji mbalimbali yenye thamani ya bilioni karibu 13. Na kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga bilioni 54.12 kwa ajili ya kushughulikia tu swala la maji katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu, umeme nimeshaeleza. Naambiwa katika mkoa vimebaki vijiji 113. Swala la elimu Profesa Ndalichako ameeleza hapa. Kwenye mkoa wa Kigoma tumejenga madarasa 323, nyumba za walimu 53, mabweni 38, maabara 19 na maktaba 2. Aidha tumekarabati shule kongwe 2, Kibondo na Kigoma, na pia tumeleta walimu 1728 katika mkoa wa Kigoma, na tutaleta wengine kwa sababu tumeshatangaza nafasi za walimu 13,000 kuajiriwa, napo tutaleta. Lakini pia tulileta wataalamu wa maabara 14. Na zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, kupitia mpango wa elimu bila malipo kwenye mkoa huu tulileta shilingi bilioni 23.6. Kwa nchi nzima tumepeleka trilioni 1.09. Katika miaka 5 mingine tunataka watoto wetu waendelee kusoma bila ada, bila malipo. Na wale wa chuo kikuu wataendelea kupata mikopo. Ndugu zangu wana Kigoma, nimejitahidi mengi kueleza kwa ufupi, lakini kikubwa ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu wa Kigoma, nimekuja nyumbani. Tuna malengo mapana kwa ajili ya Kigoma. Tuna mipango mikubwa kwa ajili ya Kigoma. Tunaomba mtupe kura za kutosha. Na mimi ninapoomba kura, ninaomba kura kwa Watanzania wote wa Kigoma. Uwe CCM ninaomba kura. Uwe Chadema ninaomba kura.
Uwe ACT naomba kura, uwe ni CCR naomba kura, uwe hata huna chama mimi nakuomba kura. Maendeleo hayana chama. Tunataka Kigoma tuibadilishe, na mipango yote nilionayo kwa Kigoma, na kwa sababu kama nitachaguliwa hii miaka 5 ndiyo itakuwa yangu ya mwisho, nataka mniletee wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wale ninajua namna ya kuwadhibiti. Kigoma tuna matatizo gani? Hebu tufanye mabadiliko mwaka huu, na mimi mnifurahishe kweli kweli. Mnichagulie wabunge wa CCM, mnichagulie madiwani wa CCM, lakini na mimi pia mnipe kura za kutosha ili niweze kuwa rais katika awamu ya 5. Wangapi watanipa ndugu zangu wa Kigoma? Hebu tunyoshe mikono hivi, tupeleke kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Kigoma oi! Kigoma oi! Maendeleo oi! Maendeleo oi! Kigoma mtanipa kura kweli wote? Hebu shangilia, tupige muluzi kwa nguvu kabisa. Wakina baba, hebu unguruma. Wakina mama, piga vigeregere. Kadoli doli kumtima, kadoli doli, kadoli doli. Kweli Kigoma mmetoa ahadi nzuri. Mbunge wa hapa anayegombea CCM, njoo hapa. Toa kofia. Toa kofia wakuone vizuri. Na mmemuona huyu anayegombea ubunge. Hata kipara tunafanana fanana. Ndugu zangu wa Kigoma, mtampa? Moza mumuherezi kura. Hebu taja jina lako tena walikumbuke wananchi wa Kigoma na uombe kura.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Mimi naitwa Kilumbe Shabani Ng'enda, mtoto wa Kigoma, mzalendo wa Kigoma, nashirikiana na watu, niko karibu na watu. Naombeni sana kura zenu ndugu zangu, na waombeni wote na wale mliokaa juu wote kule na kule wote, nataka kuona mikono. Naomba muelezeni Mzee Magufuli kwamba usaliti wa taifa sasa mwisho. Asante sana, asante sana.
Mtampa Kilumbe Shabani kwa sababu tatizo la Kigoma, tatizo liko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu huwa mchana ni CCM, usiku chama kingine. Ninawaomba wana CCM tubadilike. Jimbo hili ni jimbo linatakiwa kwenda kwa maendeleo ya juu. Tumechelewa. Ninawaomba mniletee Shabani Kilumbe. Ni kijana wenu wa hapa hapa. Ni womuhira. Mumpe kula Shabani. Na wauliza tena ndugu zangu, wangapi watampa Shabani? Ninaomba wana CCM wampe Shabani, wana ACT wampe Shabani, wana Chadema wampe Shabani, wana Kafu wampe Shabani, NCCR wampe Shabani, UDP wampe Shabani, TLP wampe Shabani. Tunataka mabadiliko Kigoma. Tunataka mabadiliko. Ninaipenda Kigoma. Nawapenda sana. Msiniangushe ndugu zangu wa Kigoma. Hamtaniangusha.
Shabani oye! Kirumbe oye! Tunahitaji maendeleo na maendeleo hayana chama. Haya, mgombea ubunge mwingine wa jimbo, taja jina lako, najua uko karibu na Malagarasi huko.
CCM oye! Magufuli oye! Naitwa Nashon William Bidyanguze, niko Malagarasi kule. Naombeni kura zenu kwa Nashon William Bidyanguze tarehe 28 mwezi wa 10. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Mtampa, mtampa. Na waombeni kura kwa ajili ya William Nasolo Ndaguze. Wapi? Biliankuze, si ndio? Biliankuze si ni kula kula hivi vitu vitu hivi. Haya, asante sana. Anaifuata
CCM oye! Kwa majina naitwa Joyce Lazaro Ndalichako, ni mgombea ubunge jimbo la Kasulu mjini. Nimesimama kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana kuwaomba sana ndugu zangu wa Kasulu mnipe kura zote za ndio ili niweze kuwa mwakilishi wenu. Lakini pia nasimama kwa unyenyekevu mkubwa nikiwa pia kama mwana Kigoma, nimesoma shule ya msingi Karuta na nimeishi Kigoma, Mji Mwema na maeneo mengine ya Kigoma. Kwa heshima kubwa namwombea kura kaka yangu Kirumbe Ngenda. Mumpe kura zote za ndio kaka yangu Kirumbe Ngenda, twende naye bungeni. Kigoma oye! Lakini msimsahau ndugu yangu, baba yangu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kura zote za ndio ziende kwake. Asanteni sana wana Kigoma.
mtampa Profesa Ndalichako, mwanamama mahiri sana, mchapakazi. Wizara hii yote ya elimu imekuwa mikononi mwake na ameiendesha kikamilifu. Naomba ndugu zangu wa Kasulu na majirani, mpeni kura Profesa Joyce Ndalichako. Haya, asante sana. Anaifuata,
CCM oye! Magufuli safi! Naitwa Mwalimu Alois John Kamamba, ni mgombea ubunge wa jimbo la Buyungu ambalo liko wilaya ya Kakonko.
mumemuona mwalimu wa jimbo la Buyungu, mtampa kura. Naomba wananchi wa jimbo la Buyungu kama wako hapa na wale wanaotusikiliza waniletee Mwalimu John awe mbunge wa jimbo la Buyungu. Haya, asante sana. Anayefuata hilo jembe,
Kigoma oye! Magufuli hejuru! Hejuru, hejuru cyane! Magufuli hejuru! Hejuru, hejuru cyane!
Mpango hejuru, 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 hejuru chane.
Hejuru cyane! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, asante kwa fursa hii. Ndugu zangu wa Kigoma, kwa unyenyekevu kabisa, ndabasavye, ndafukamye, tupeni kura 100% kwa rais wetu mpendwa wa Kigoma, John Pombe Joseph Magufuli. Mtampa kura? Mikono juu miwili wote, mikono juu. Na mimi mtoto wenu nimesoma Ujiji, nimezaliwa hapa, mtanipa kura? Naombeni kura ndugu zangu. Na madiwani wetu je? Mtawapa madiwani, msitukate miguu. Asante sana mheshimiwa.
Haya, namwombea kura Mheshimiwa Philip Mpango, Mumlete awe mbunge wa jimbo la Buhigwe. Haya, anaifuata. Jamani, tufanye haraka haraka basi.
CCM oye!
Alafu waheshimiwa madiwani mje hapa, msimame hapa.
Naitwa Atashasta Nditiye, mgombea wa jimbo la Muhambwe lililoko wilayani Kibondo.
Wangapi watampa Nditiye jimbo la Muhambwe? Haya, asante, namuombea kura Injinia Nditiye. Haya,
Kigoma oye! Baba Magufuli oye! Kwa jina naitwa Asa Makanika, ni mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Kigoma Kaskazini. Naombeni kura zenu ili niende nikamsaidie baba na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi kazi ndani ya bunge.
mtamleta kijana huyu jimbo la Kigoma Kaskazini. Mheshimiwa nani? Serukamba, njoo muombee kura hapa. Makanika.
CCM oye! Sindakumva. CCM oye! Ndugu zangu wa Kigoma, nakuja hapa kumwombea kura ndugu Asa Makanika ili tuendeleze kazi ya maendeleo tuliyoianza miaka 5 iliyopita. CCM oye!
Oye.
Lakini pia naomba nichukue nafasi hii kumwombea kura Rais Magufuli, lakini pia na kaka yangu Kirumbe kwa hapa Kigoma mjini. Ndugu zangu wa Kigoma oye!
Oye.
Tuliyempangisha nyumba yetu, renti yake imeisha na hatuna mpango wa kurenew hiyo nyumba. Ni nyumba ya CCM. CCM oye!
Mumemsikia mheshimiwa anasema aliyepanga kwenye nyumba leseni yake imeisha, hakuna kurenew tena, mwenye nyumba anarudi. Kigoma oye! Serukamba oye!
Haya. CCM hoye! Majina yangu naitwa Vuma Agustino alimaarufu kama Sauti ya Radi, mgombea ubunge jimbo la Kasulu Vijijini. Naomba kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi kubwa aliyofanya katika jimbo langu la Kasulu Vijijini na mkoa mzima wa Kigoma kwa ujumla. Lakini naomba pia kura nyingi kwa ajili yangu mimi, watu wa Kasulu Vijijini, rudisheni Sauti ya Radi ikaungurume bungeni kuleta maendeleo. Lakini pamoja na madiwani wangu wote 21, na kwa unyenyekevu mkubwa naombea kura za ndio.
Mtamleta Vume. Asante sana, namwombea kura. Anayefuata
Mwakeye!
Mwakeye.
CCM oye! Ndugu zangu wa Kigoma, kwa heshima na taadhima, naomba kuwakumbusha kwamba tochi ya maendeleo yetu hapa Kigoma inatumia betri tatu. Ya kwanza ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ya pili ni wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, na ya tatu ni madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tusiweke kigunzi. Kigoma mjini tuliweka kigunzi. Mwaka huu tukitoe, tuweke betri Kirumbe Ng'enda pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, maendeleo kwenye jimbo la Kigoma mjini yatawaka. Nawaomba sana tumpe kura nyingi sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Haya, mmemsikia.
CCM oye!
Kigoma mnatisha. Anayefuata
CCM oye!
oye.
Mwili we mwili we mwili we!
Mwili we.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana nasimama mbele yenu. Mimi naitwa Dr. Florence George Samizi, mbunge mteule viti maalum kupitia UWT. Kwa heshima kubwa sana nawaomba kura za kutosha kwa ajili ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wangapi watampatia kura za kutosha? Msituangushe Kigoma, msituangushe.
Haya, mmemsikia dokta, yeye ameshateuliwa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi.
Anawaomba kura za wabunge, madiwani pamoja na mimi. Anayefuata.
CCM oye!
Oye.
Ababyeyi n'abatama mwakeye mwakeye mwakeye.
Mwakeye, mwakeye.
Ababyeyi n'abatama, iyuzuye iramolekwa, iyuzuye iramolekwa. Mheshimiwa Magufuli mnamubona. Ndasabye mwese tarehe 28 mwezi wa 10 kura zote kwa Dr. John Pombe Magufuli, lakini kura zote kwa wabunge wote wa mkoa wa Kigoma. Naombeni kura zao pamoja na madiwani. Murakoze cyane.
Haya, asante sana, asante sana mheshimiwa. Anayefuata.
CCM oye!
Oye.
Magufuli oye! Kwa majina naitwa Sylvia Francis Gula, ni mbunge mteule kundi la vijana. Napenda sana kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima kubwa kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Naomba kura kwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Naomba kura kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Naomba kura kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tusirudie makosa tuliyoyafanya 2015. Tunaoathirika ni sisi vijana, tulitelekezwa na yule msaliti. 2020 tusirudie makosa vijana wenzangu.
Haya, vijana oye!
Asante.
Mamubonye. Haya. Waheshimiwa madiwani, naomba mnyoshe mikono hivi juu. Sisi waheshimiwa madiwani wateuliwa
Sisi waheshimiwa madiwani wateuliwa
tumesimama mbele ya wapiga kura wa mkoa wa Kigoma
tumesimama mbele ya wapiga kura wa mkoa wa Kigoma
tukiwaomba kura zao.
tukiwaomba kura zao.
Tutakapoteuliwa au kuchaguliwa,
Tutakapoteuliwa au kuchaguliwa,
tutahakikisha tunashughulikia kero za wananchi wa Kigoma
tunahakikisha tunashughulikia kero za wananchi wa Kigoma
kama inavyoelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
kama inavyoelekeza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tunaomba Mungu atusaidie.
Tunaomba Mungu atusaidie.
Ndugu zangu wa Kigoma, mtawapa maheshimiwa madiwani, kwa sababu kwenye halmashauri hii ya Kigoma katika miaka ya nyuma imekuwa ni miongoni mwa halmashauri iliyokuwa inapoteza fedha za wananchi, hata fedha tulizokuwa tunazitoa. Nilishawahi kufukuza mkurugenzi hapa kwa sababu ya matumizi mabaya. Ninahitaji kuwa na waheshimiwa madiwani watakao kwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi ili fedha tunazozituma katika halmashauri hii ziende zikawahudumia wananchi wanyonge. Ninawaomba ndugu zangu wa Kigoma, mniletee hawa waheshimiwa madiwani. Madiwani oye! Najua mnawafahamu katika maeneo yao. Wapeni kura za kutosha ili tuweze kuleta mabadiliko ya kweli katika mkoa wa Kigoma. Asanteni sana waheshimiwa madiwani na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Kigoma na wanaotusikiliza katika maeneo mbalimbali, najua wengi tunataka sasa tupate burudani ya muziki, si ndio? Kwa sababu muziki ni burudani na muziki ni raha. Napenda niwashukuru sana vijana wetu watoti, wanakwaya wote, wasanii wote Tanzania nzima kwa jinsi wanavyoshughulika kukitangaza Chama cha Mapinduzi, lakini kwa jinsi wanavyoshughulika kuelezea sera kwa ajili ya maendeleo. Ninawaomba tarehe 28 asubuhi msidanganywe na mtu yoyote, nendeni mkapige kura za ndio kwa Magufuli, za ndio kwa wabunge wa CCM na za ndio kwa waheshimiwa madiwani wa CCM. Mungu wabariki wana Kigoma, Mungu wabariki wapiga kura wote, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana na washukuru sana.
Kigoma mmenifurahisha sana, asante sana.
Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM.